Leo napenda tujifunze madhara anayoweza kuyapata mwanamke kwa kushiriki tendo la ndoa ukitumia kondom. Nafikiri ni maneno ambayo hujawahi kuyasikia kabisa. Lakini video hii inawahusu wale watu ambao wako kwenye serious relationship, yani yale mahusiano ambayo yana future. Lakini kama wewe ni mchepuko au wewe ndio unafanya mapenzi kama kazi, maanake kuna watu wengine hawana shughuli nyingine, anatumia mwili wake kwa ajili ya kujipatia kipato, video hii haikuhusu. Inawahusu wale watu ambao wako serious kabisa kwenye mahusiano yao. Madhara ambayo unaweza kuyapata au madhara ambayo anayapata mwanamke kwa kutumia kondom wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na hii sio unavyoshiriki mara moja moja. Ni kuna watu kabisa hawezi kushiriki tendo la ndoa mpaka mwanaume awe amevaa kondom. Huyu ndio ninayemzungumzia leo. Lakini wewe ambaye unashiriki, unatumia kondom mara moja moja, pia hii haikuhusu. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri kabisa. Na lengo vile vile la video hii, siko hapa kuhamasisha watu msitumie kondom. Kama nimesema kabisa, manake wote tunafahamu faida ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia kondom. Kwanza, unajikinga na maradhi mbalimbali yanayosababishwa na kushiriki au yanayosababishwa na ngono. Lakini vile vile unajiweka mbali na kupata mimba zisizotarajiwa. Nafikiri ni mambo muhimu ambao unayahitaji. Sasa kwa wale ambao tuko kwenye mahusiano ambayo yako serious kabisa, jifunze hizi hasara ambazo mwanamke unaweza kuzipata kwa kutumia kondom. Jambo la kwanza ni hasara ya kihisia. Mwanamke anatumia tendo la ndoa kama affection, kama kuonyesha jinsi gani anamjali mpenzi wake au jinsi gani yuko timamu kwenye mahusiano hayo. Lakini vile mwanaume anavyokuwa anavaa kondom, mwanamke anahisi kama huyu mwanaume hayuko serious na yeye, kitu ambacho kinaanza kupunguza hisia kumwelekea mume wake, kupunguza ile trust, ile uaminifu. Kwa nini anavaa kondom? Kwa nini kani haniamini? Ananionaje? Au hivi. Mambo mengi yanakuwa na role kwenye kichwa cha mwanamke. Baadaye mwanamke anaanza kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Wengi sana kina mama saizi wanapoteza hamu ya tendo la ndoa. Hata mabinti wadogo wanapoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini hawaelewi kwa nini wanapoteza hamu ya tendo la ndoa. Mara nyingi ni kwa sababu ya kutumia hizi kondom. Ni kwamba ile hali unakuwa unaona kama vile hauthaminiwi, hauheshimiwi na hivyo. Lakini vile vile issue nyingine ambayo unakuwa unakutana nayo au unaiwaza mara nyingi ni kuhisi utapata maradhi ya ngono. Kwa unavyokuwa mwanaume anavaa kondom, unaanza kuhisi huyu jamaa ana maradhi au ananiona mimi nina maradhi. Ile amani ya akili inakuwa haipo, kwa sababu tunajua lengo la kutumia kondom ni kwamba tunajiepusha aidha na maradhi, kwa sisi tuko na maradhi tusiambukize wengine, au wengine wana maradhi basi tusiyapate. Sasa kunakuwa kuna ile mentality ya kuwaza kuwa kwa nini anavaa kondom, japokuwa walio wengi hatuulizi kwa mbona hivi, kwa sababu tunajua faida zake, lakini ile amani ya kweli tunakuwa tunaikosa kwa sababu ya hicho kitu ambacho tunakitumia muda huo. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Lakini kitu kingine cha muhimu kabisa ambacho mwanamke anakikosa, nafikiri wote tunafahamu kuwa mbegu za mwanaume zina faida kubwa sana kwenye mwili wa mwanamke. Kwa haraka haraka, acha nikupe faida tatu nne hivi. Faida ya kwanza, mbegu za mwanaume zinaongeza urembo kwa mwanamke. Urembo kuanzia uso, kujengeka kwa mwili na sehemu mbalimbali zinakaa vizuri mwanamke anapokuwa anapokea mbegu za mwanaume. Sasa kama unakuwa haupokei mbegu za mwanaume, maanake utakuwa kinyume chake. Ule urembo wa asili unakuwa unaondoka. Ukitaka kunielewa vizuri kuhusu ile swala la urembo, tazama wale wasichana, anaweza kawa yuko ovyo ovyo tu, yani kwa sura sio mzuri sana, lakini unakuta anashiriki tendo la ndoa huku na kule, huku na kule.
Unakuta anakuwa na body ya ajabu mpaka unajiuliza wewe unatumia dawa gani? Lakini hatumii dawa yoyote, ni kwa sababu anakuwa anapokea mbegu za kiume mara nyingi sana. Unakuta anakuwa na shape, anakuwa na muonekano fulani ambao unamvuta mwanaume. Lakini wewe utakayekuwa unatumia kondomu muda wote, hiki kitu kitakuwa kinakuepuka. Lakini kitu kingine, tendo la ndoa au mbegu zile zinapunguza msongo wa mawazo, hasa mwanamke anapokuwa anafika kileleni. Unapokuwa unafika kileleni alafu mwanaume akuachia mbegu pale, inapunguza msongo wa mawazo. Sasa kama zile mbegu utakuwa huzipati, maana yake uwezekano wa kupunguza msongo wa mawazo unakuwa ni mdogo sana. Lakini kitu kingine au faida nyingine ya hizi mbegu, zinaongeza furaha. Sasa kama msongo wa mawazo unashuka, tafsiri yake furaha inaongezeka. Lakini sasa kama utakuwa na mawazo kwa huyu jamaa ananionaje, mbona hivi, mbona vile, unakuwa unashiriki tendo la ndoa kama wajibu, lakini huwezi kufurahia tendo la ndoa. Kama haufurahii, maanake furaha itakuwa chini. Lakini kitu kingine ambacho mbegu hizi zinaongeza ni kwamba ndani ya mwili kuna kitu kinaitwa antibodies. Antibodies huwa inakuwa ipo pale kwa ajili ya antigen. Sasa mwili wa mwanamke unatengeneza, kuna kitu kinaitwa sperm antibodies. Ni kwamba ni mwili unakuwa umetengeneza kwa ajili ya kuweza kuratibu hizi mbegu za kiume. Hiyo homoni inakuwa inatengenezwa. Sasa kama mwanamke unakuwa hupati hizo mbegu za kiume mara nyingi, hizo mbegu za kiume hazikuingii, uwezekano wa kuzalishwa hizi sperm antibody unakuwa ni mdogo. Sasa kama sperm antibody unakuwa haizalishwi, kesho utakapokuwa unakutana na mbegu, uwezekano wa kudhibiti aidha usipate mimba au upate mimba unakuwa ni mdogo sana. Ndio maana unakuta wengi sasa ambao wametumia kondom kwa muda mrefu, wakiingia kwenye yale mahusiano ya kweli sasa ambayo ya kutotumia kondom, nikiwa na maana mahusiano ya ndoa, unakuta mtu anahangaika sana kupata mimba au anahangaika sana period haikai vizuri na vitu vya hivyo, kwa sababu ya hilo tatizo. Lakini jambo lingine ambalo mwanamke huyu anayetumia kondom anaweza kalikosa ni hili hapa: ladha halisi ya tendo la ndoa huwa inapungua. Hasa kwa mwanamke hapa nazungumza, sio kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume yeye kila kitu kitakuwa kinatoka, hata mbegu zile mwanaume anazitoa, lakini mwanamke huwezi kufeel ile ladha halisi ya tendo la ndoa, kwa sababu kwanza hupati mbegu, haupati mbegu hazikuingii, lakini vile vile haupati lile joto kabisa la mashine ya mwanaume inavyokuwa ndani mwako. Kama hupati ladha halisi ya tendo la ndoa, maana yake huwezi kabisa kufurahia tendo la ndoa. Haya ni madhara ambayo mwanamke unakuwa unayapata. Sasa haya mambo yote yakiwa pamoja, inafika wakati hata kushiriki tendo la ndoa unaona it's nonsense. Kuwa na mwanaume unaona ni kitu ambacho hakina maana. Ni vitu muhimu sana kwenye maisha. Hatuwezi kubadili uhalisia. Sasa ili kuweza kuepukana na hizi hasara, ni afadhali ukaamua kukaa peke yako kabisa, usishiriki kabisa tendo la ndoa. Na ikifika wakati unatamani kushiriki tendo la ndoa, basi uwe kwenye mahusiano ambao unajua sasa nitakuwa huru, siwezi kutumia kondom kushiriki tendo la ndoa, ili uepukane na haya au hizi hasara ambazo nimezitaja hapo. Kondomu ina faida zake, lakini haya niliyotaja ni baadhi ya madhara ambayo mwanamke unaweza kuyapata kwa sababu ya kutumia kondom. Kwa hiyo tumia akili yako sasa kufikiri kwa ipi ni njia bora. Kukaa kabisa, kutoshiriki tendo la ndoa, utafute mahusiano ambayo yatakuwa mazuri na baadaye utakuwa unashiriki tendo la ndoa bila kutumia kondom, au uendelee kushiriki tendo la ndoa ovyo ovyo kama hivyo, huku ukiwa unaendelea kutengeneza madhara ambayo yanaharibu mwili wako. Hope umeweza kunielewa vizuri.
Ikiwa una jambo lingine au una issue unafikiri nimesahau kuiongea kwenye hili na wewe unahisi ni madhara ambayo yapo, unaweza ukaandika maoni yako hapo kwenye comment, watu tukaendelea kujifunza. Naamini kupitia haya tunaendelea kufundishana vitu mbalimbali vinavyosaidia kujenga jamii yetu. Lengo sio kubomoa, lengo ni kujenga jamii ambayo iko imara kiafya, kiakili na kila kitu, tuwe sawa sawa. Naamini tukiwa sawa sawa kwenye kila kitu ni rahisi sasa kumove huko mbele tukiwa timamu kabisa. Mpaka hapa nafikiri tumefika mwisho wa somo letu. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Ikiwa utakuwa na jambo lolote unatamani kushare na mimi, basi weka kwenye maoni hapo, tutaendelea kushare pole pole. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa.